Ninawashukuru wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwa support ambayo mnazidi kunipea. Happy new month of July. Mwenyezi Mungu awape afya njema mwezi huu mpya wa Julai. Ile mipango yako yote ambayo umeweza kuipanga mwezi huu, ninaomba Mwenyezi Mungu aweze kuifanikisha. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Unajua kuna kitu ambacho ninashangaa. Does it mean that katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto kuua wananchi kumekuwa rahisi? Kwa sababu hii serikali mkizozana nayo kidogo, risasi, unaaga dunia. Mpaka watu ambao walionekana kwamba wako na uwezo wa kuwatetea wananchi wamegeuka kuwa wanyama. Mfano, kuna kisa ambacho kimeweza kutokea upande wa Kariakoo, Nairobi, mahala ambapo mwanafunzi wa shule ya Technical University of Kenya amepigwa risasi na mlinzi wa Principal Secretary Fikirini Jacobs akaaga dunia. Yaani kuna kitu ambacho nimeweza kushangaa. Imekuwa rahisi sana katika taifa letu la Kenya kuangamiza Wakenya. Yaani mpaka nimeweza kusoma historia fulani hapa mpaka nimeshangaa. Yaani katibu mkuu amekuwa so heartless mpaka anasababisha kijana anauawa, na kisa cha kuuawa sio kitu kikubwa, ni pesa tu kidogo sana. Sasa palikuwepo na function ambayo iliongozwa na Fikirini Jacobs ambaye ni Youth Affairs Principal Secretary upande wa Kariakoo, Julai tarehe 1 mwaka huu. Sasa hii function, mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida ya serikali, wananchi hawataki mambo yao. Kwa hivyo Fikirini Jacobs, kwa sababu alikuwa anaenda kufanya kazi ya serikali, akaamua kwamba let them mobilize some youths to cheer him, kwa sababu alikuwa anafanya mambo ya serikali ili iweze kuonekana kwamba serikali iko na uungwaji mkono. Akaabiri vijana waende kumsikiliza, vijana zaidi ya 60. Hawa vijana, mtazamaji wangu, wakafanya kazi yao jinsi ambavyo walikuwa wanahitajika kumshangilia Fikirini Jacobs, kuonekana kwamba serikali inapendwa. Ikafika kipindi ambapo mkutano umeisha. Sasa katibu huyu anapaswa kurudi kwa serikali na wananchi waende mambo yao. Fikirini Jacobs akawalipa vijana 10,000. Hizo 10,000 hazikutosha hawa vijana 60 of them ambao walinunua waende kushangilia serikali. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. These 60 youths wakapewa 10,000 na serikali. Fikirini Jacobs ndiye aliweza kuwapea, kwa sababu baada ya ule mkutano walimchagua kijana ambaye anaitwa, mwenye sasa ameuawa, mwenye anaitwa Cecily Ouma, Cecily Ouma Odhiambo. Akaenda akapewa hizo pesa na Fikirini Jacobs, Lakini baada ya kupewa hizo pesa, mtazamaji wangu, wale vijana wakasema kwamba hizo pesa hazitoshi, kwa sababu ninaambiwa hivi, he had been sent by 60 mobilized youths to return or negotiate an insufficient cash 10,000 tip in the principal secretary's car, leading to a commotion. Ouma fell out bleeding and was pronounced dead on arrival at Park Road Nursing Home from excessive bleeding. Police have publicly linked the principal secretary's bodyguard to the shooting. The bodyguard reportedly escaped and no arrest have been reported as of the latest update. Unaona mtazamaji wangu, sasa hao vijana wakakataa zile pesa 10,000. Wakaambia huyu sasa Cecily Ouma Odhiambo, nenda uambie principal secretary hizi pesa Fikirini hazijatosha, mwambie aongeze ili sisi zote hizi pesa angalau zitoshe. Sasa Fikirini Jacobs akaambia yule kijana aingie kwa gari yake mahala ambapo walikuwa na huyu mlinzi wake bodyguard. Walipoingia kwa gari wakasikia wale vijana ambao walikuwa nje wakasikia kitu ambacho kinaitwa mfurutano, mabishano ndani ya gari. All of a sudden huyu kijana akasukumwa kuja nje kupitia kwa dirisha akiwa ana mwaga damu. Lile gari likatoroka wakiwa wanapiga risasi juu ya hewa ili wananchi wasiwashambulie. Yule kijana mwenye alipigwa risasi mwenye anaitwa Cecily Ouma akapelekwa hospitali aende kutibiwa, lakini akaaga dunia kulingana na jinsi ambavyo the eye witness ambao ni vijana ambao walikuwa pamoja wanavyoelezea.
Alafu yeye nimpe pesa.
Aha.
Si kama kawaida yule anaendanga analeta pesa. So mwenyewe tukafungua njia gari itoke.
Aha. Aha. Aha.
In just some few meters unasikia Sesona slap ya gari.
Aha. Aha.
Ni kama ameshutiwa ndani ya gari then akatolewa hivyo nje. Alafu anajifanya na shoot huku juu watu watoroke. So mi naona kamechapwa ndani ya gari akarushwa nje, kulikuwa na jam.
Aha.
Then jam ikifunguka,
Aha. Aha.
so bodyguards wa Fikirini Jacobs ndani ya gari, ndani ya gari, Gari ya PS
Alishutiwa wapi? Ndani ya gari, lakini area gani? No, ilikuwa area gani? Alifika Kariokor hapo chini, akitoka nje ya function.
hapa chini, hapo chini. Tukishatoka yote sasa tunamfuata, akipewa do tutoke hivi.
Ah.
So before apewe hata hiyo do, ni kama mkusana pale ndani, wakaanza kumpiga, akashutiwa, then akadropiwa hapo hivyo, akaanza kushuti.
Ah. Ah. Bana PS, wewe ni mtu wa chama, huyu ni kijana wa chama. I need more information. Na everybody will get eyewitnesses. Huwezi, kuna mtu anaruhusa kuoa vijana wa chama shauri ya siasa, na huyu sio goon.
Alafu alafu
Vijana wangu wa Embakasi hawezi kuwa goon.
yeye ndiye alimuita, yeye ndiye alimuita, alafu
Eh, na amemoja magari. We need government to take action. Fikirini kijana wangu.
Wapenzi watazamaji, hii serikali inataka kuangamiza watu wangapi ndiposa waweze kupendwa? Walipea vijana kazi, vijana wakafanya kazi, wamehitaji malipo. Walipokataa 10,000, mmoja amepigwa risasi ameaga dunia. Na nimekuwa nikiambia vijana wenzangu kwamba hii mikutano ya serikali ambayo mnaitwa kwenda kufanya kazi si vizuri. Wachana serikali ifanye mambo yao. Wacha kuingilia mambo ya serikali eti kwamba wanawalipa muende kushauti sijui ni two term. Ona sasa maafa yameweza kutokea. Na cha kushangaza, these are the same people akina Cecily Ouma ambao wamekuwa wakituambia kwamba The Luo Nyanza iko kwa serikali. Sasa The Luo Nyanza iko kwa serikali kivipi, kipindi ambapo Vijana wa Luo Nyanza wanauawa. Huyu kijana Cecily Ouma ambaye ni mwanafunzi katika shule ya Technical University of Kenya akisomea engineering, civil engineering, hakuwa anatarajiwa kuaga dunia. Does it mean that viongozi wa serikali sasa hivi wao wanachukua sheria mkononi, yeyote akiwapinga ni kuua? Fikirini Jacobs ni mtu wa ODM. Hawa vijana, Cecily Ouma Odhiambo ni mtu wa ODM mwenye aliuawa kutoka upande wa Kariakoo. Does it mean that Fikirini Jacobs, ODM ambayo ilimpea kazi principal secretary, ameamua kuangamiza sasa the same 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 people ambao walisherehekea yeye kama kijana kupewa kazi? Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba huyu bodyguard hajaweza kutiwa mbaroni, hajaweza kutiwa mbaroni, yuko huru. Hicho ndicho kinanisikitisha sana sana sana. Ladies and gentlemen, Murkomen amenyamaza kwa sababu mwenye alisababisha mpaka wakaaga dunia ni mtu wa serikali. Mwenye alisababisha mpaka huyu kijana akakufa ni mtu wa serikali na ni kiongozi mkuu ndani ya hii serikali, Principal Secretary Fikirini Jacobs. Kipchumba Murkomen aweza akazungumza, lakini ikifika, ikiwa ingekuwa ni opposition, Murkomen angeita press conference na kutupigia kelele. Murkomen, you are letting Kenyans down. If you were so serious, this bodyguard angekuwa amekamatwa na haki imeweza kutafutiwa familia ya bwana Cecily Ouma Odhiambo. Lakini kwa sababu ni afisa wa polisi, tunajua hakuna kitu ambacho, hakuna haki ambayo inaenda kupatikana. You are going to compensate the family na kusema hayo mambo yatulie, lakini mambo ya akina Baby Pendo hamtaki yatulie. Yale ambayo mnaangamiza mkiwa kwa serikali mnataka yatulie. Wapenzi watazamaji, tulifika lini mahala ambapo vijana wanauawa na ni vijana wa ODM? Hapo huwezi ukasikia Gladys Wanga akizungumza, hapo huwezi ukasikia mtu mwenye anaitwa huyu principal secretary wa internal Raymond Omollo awezi akazungumza. Hauwezi ukasikia huyu mtu wa power akizungumza. You are letting Kenyans down. Huyu kijana hangeaga dunia, lakini eti kwa sababu nyinyi ndio mko na mamlaka, kijana amekataa, pesa hazijaweza kutosha. Hiyo ni kumaanisha tulifanyia shilingi mia mia moja mia moja mia moja. Pesa hizi ambazo mlitupia hazingetosha, lakini kijana ameuawa kwa kusema pesa zingine ziongezwe. Kenya tunaelekea wapi, mtazamaji wangu? Sijui wazo lako ni lipi. I'm so disappointed na hii serikali ambayo inaangamiza vijana eti kwa sababu wameweza kukataa pesa ambazo waliweza kuwapea kidogo. Mwenyezi Mungu akubariki. Sijui unaweza ukaambia utawala huu wa William Ruto nini?